Pekee kunatusumbua na Simba, tulikosa wataalamu tunasema tulikosa backup. Yaani mchezaji anaoanza backup yake kiwango chake tofauti na anaoanza. Yaani tulikuwa hatuna kikosi kipana. Huu msimu unaona kabisa wazi kikosi chetu kimebalance kwamba mchezaji anaoanza na aliokuwa benchi viwango vinafanana. Mfano, ukianza na mwalimu namba 9, Soa yuko benchi, viwango vyao vinafanya nini? Vinafanana. Ukianza pembeni na Mpanzu, Kibu yupo benchi, viwango vinafanya nini? Vinafanana. Hiyo ndio sifa kuwa na kikosi bora. Ndio sifa ambayo najivunia Simba Sports msimu huu kwamba kocha kajua kutengeneza kikosi cha msimu huu. Tunatarajia kwenda kuchukua ndoo ya Afrika. Tunatarajia kwa sababu kocha wa Simba kipindi analeta ile document za usajili hakuangalia timu za ligi kuu, kaangalia timu anaoshindana nazo, kwa sababu sisi ni watano Afrika. Kwa hiyo anaangalia kuanzia timu namba 4, namba 3, namba 2 na namba 1. Wamesajili nani na sisi tusajili. Na ndio kitu ambacho kocha kazingatia na ndio usajili unaona wa msimu wa Simba Sport Club.
Watani wanasema kwamba tamasha leo ni tamasha la misukule.
Sikiliza, sisi ni wabunifu. Mimi leo niko na hesabu matukio. Najua wana tamasha lao kesho kutwa na wataiga. Mimi niko na hesabu matukio. Tukio leo ni mimi kuzima uwanja. Taa. Zima taa, taa imezima. Washa tochi, uwanja wote umewasha tochi. Mafataki tu yanapigwa hivi. Trump kastuka Marekani. Trump Marekani kastuka. Kwa hiyo kuna muda sisi Simba tunajua sisi ndio waanzilishi haya mambo haya matukio makubwa, sisi ndio tumeanzisha. Kwa lazima tubuni. Tumebuni kuzima taa leo. Umeona kuna mkeka umetandikwa katikati ya uwanja, mkeka mweupe, umeona mkeka mweupe umetandikwa. Ule ni ubunifu mkubwa tuliofanya sisi. Wache waige. Na sisi leo tunaondoka na funguo, uwanja tunaondoka na funguo.
Mimi najifunza kwa
Kama wanauza nini? Wanauza zile nini zile? Zile wanauza tiketi. Tiketi zimedoda. Hebu waandishi jifunzani kitu kimoja. Sisi Simba tumekosa ubingwa misimu minne, uongo kweli? Simba tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, uongo kweli? Kati ya mashabiki na wa Yanga na wa Simba sasa hivi mashabiki gani wana furaha? Nimekuulizeni swali kwamba Simba tumekosa ubingwa misimu minne, tumefungwa na Yanga mara 5. Kati ya mashabiki na Yanga mashabiki gani wana furaha mpaka sasa hivi? Leo hii atoke Mjerumani aje Tanzania hapa, aulizwe mashabiki wa Simba na Yanga nani kachukua ubingwa? Mjerumani atakwambia Simba ndio amechukua ubingwa kutokana na furaha tuliokuwa nao sisi. Sisi tunajua furaha za mpira zipoje. Haya matukio tuliopata sisi angeyapata Yanga usingewaona uwanjani wanakuja. Lakini sisi tushakuwa wakubwa na ndio maana tumepewa tunzo ya mashabiki bora Afrika. Na ndio maana sisi tumetunukiwa tunzo kwa sababu tunajua mpira una thamani gani. Leo hii kuna tukio tu la kawaida limefanywa pale Yanga, angalia sasa hivi wanasusia timu. Wanakuja kutudanganya eti oh, sisi tumemuuza sijui tumekataa bilioni 5, bilioni ngapi? Bilioni 5 ukatae Yanga, wewe engineer unaanza kukataa bilioni 5. Bilioni 5 unaweza kuikataa. Kati ya Mzize pamoja na Aziz Ki leo nani alikuwa best performance Yanga? Unaweza kunijibu? Kati ya Aziz Ki na Mzize mchezaji gani alikuwa best performance pale Yanga? Kwa hiyo kuna kipindi engineer anapokuja mbele ya maiki kama hizi, anapotubia taifa ajue anaelezea Watanzania ambao sasa hivi wengi wana elimu. Hauwezi kuja kutuambia sisi umekataa bilioni 5 wakati ulikubali kumuuza best player kwa bilioni 1.5. Yaani umemuuza Aziz Ki best player, panga pakua, panga pangua, anaokoa timu, umemuuza kwa bilioni 1.5. Alafu unajua utuambie eti nimekataa bilioni 5 ya Mzize. Sisi unatuona hatuna akili. Hatujui kufactorize.
Mnayoisema Mukwala na hadhi ya bilioni 2.
Nani? Sio hadhi, nisikilize. Thamani ya ligi yetu, thamani ya vilabu vyetu.